Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. ABBYCHAMS ameweza kumjibu Marioo baada ya Marioo bwana kuwa amedai kwamba atamfanya kitu kibaya ABBYCHAMS kwa sababu ya story ambayo ilikuwa inaendelea kwa Mange Kimambi kule, kwamba bwana ABBYCHAMS alimwambia Mange Kimambi kwamba bwana ule wimbo wa Love Song wa kwake Marioo ambaye amemshirikisha Alikiba, ule wimbo bwana ilikuwa utoke yeye pamoja na ABBYCHAMS, Marioo pamoja na ABBYCHAMS, lakini Marioo akawa amemtoa ABBYCHAMS kwa madai ya kwamba PAULA hataki Marioo aimbe na ABBYCHAMS, au sio? Kwa hiyo ndio maana Marioo akaamua kumsikiliza mwanamke wake ambaye ni PAULA, akamtoa ABBYCHAMS akamweka Alikiba. Sasa kitu hicho ABBYCHAMS akawa ameumia kwamba bwana process zote zilikuwa zimeshakamilika, lakini mwisho wa siku, mwishoni kabisa mwa wimbo unakuja kutoka, anashangaa aliyeshirikishwa ni Alikiba na sio yeye. So hicho kitu kilikuwa kimemuuma kweli kweli. Sasa akaamua kwenda kupeleka ile verse ambayo aliweza kuimba yeye kwa Mange Kimambi na kudai kwamba PAULA ndo mtu aliyesababisha mpaka ABBYCHAMS asitoe wimbo na Marioo. Sasa hapa ABBYCHAMS bwana, baada ya kuona Marioo amedai kwamba ABBYCHAMS ana roho mbaya kwa sababu ametaka yeye aonekane mwema alafu wengine waonekane wabaya. Yaani Marioo pamoja na PAULA wake waonekane wabaya, kwamba mapenzi wanayaleta mpaka kwenye kazi, yanasababisha mpaka ABBYCHAMS aache kuimba, kwamba yanasababisha Marioo aache kuimba na ABBYCHAMS kisa mapenzi. So Marioo akadai kwamba kaa kimya, la sivyo nitakuja nikufanye kitu kibaya. Unaona bwana. Sasa ABBYCHAMS yeye baada ya kuona Marioo anamtishia maisha na nini, akaja akaandika kwamba the Lord will fight for you and you have only to be silent. Unaona bwana kwamba Mwenyezi Mungu atakupigania, kitu ambacho wewe unatakiwa kukifanya ni kukaa tu kimya. Yeye akaja akasema changamka bwana, tutakupanda kichwani wewe. Haya, unaona bwana, wanamwambia Abigail Chams kwamba changamka mama na mama. Yeye akaja akasema acha ujinga wewe, kwa sababu kwamba naona hujaelewa Kiswahili. Yeye mwingine pia akaja akasema kwamba sijapenda, mbona umejibu kinyonge hivyo Abigail Chams? Yeye akaja akasema kamwachia Mungu. Anasema kwamba huyu akaja akasema kwamba mambo ya kukaa silent hatupendi, we don't want peace, we want problem always. Huyu akaja mwingine akasema kwamba mwenyewe hajavaa hata chupi. Anasema Mungu hawezi kukupigania alafu ukiwa naked. Yeye akaja akasema as God speak kwamba as God speak person. Mwingine pia akaja akasema kwamba are you God to judge someone? Yeye akaja akasema ila anapigania wazinifu. Anasema hesabu dhambi zako kabla hujahesabu za wenzako. Yeye akaja akasema kwamba anasema kwamba kuna vitu vya kumwachia Mwenyezi Mungu na kuna vingine unatakiwa ufight mwenyewe, sababu Mungu ana vitu vingi sana vya kufanya. Kuna wagonjwa huko wengine hawajara, sidhani kama wewe upo kwenye bad situation kama hiyo, so you need to fight on your own. Yakaja akasema sele, calm down bwana. Yakaja akasema basi inatosha, kwa sababu kwamba Mungu hana vitu vingi kaka. Anasema kwamba hii dunia kwake ni kama punje ya mchanga, itakuwa mambo ya binadamu. Yakaja akasema kwamba hivi wewe ndo uliimbaga kwenye ile Superwoman All Star ukiwa na kina Zuchu, Shilole, Queen Darleen, Khadija Kopa na wengine, au na kufananisha? Maana nilikuwa na kuangalia ule muziki, nasema hivi huyu dada jamani yuko wapi? Mbona anaimba vizuri hivi, ameenda wapi? Nikawa nahisi labda ni Mnyarwanda. How beautiful you are. Mpaka Mange Kimambi kakutagi ndo nimekuona. So sijui ni wewe au je? Sio wewe. I wish nijibiwe. Yakaja akasema ni yeye, kwa sababu kwamba ni yeye, ni Mtanzania huyo. Kwa sababu kwamba ndio yeye mwenyewe, hata mimi nilimjulia huko mwanzo kabisa, yani anavopiga kile kidude, mimi sijui kinaitwaje, hadi mwili unanisisimka. Yakaja akasema kinaitwa kwani sikijui. Yakaja akasema kwamba unaishi mbali na Tanzania. Abi ameimba na Rayvanny, ameimba na Darasa, ameimba na Mimi Mars, amefanya kampeni ya afya ya akili, anapostiwa kwenye magazine mbalimbali. Inabidi uchangamke kidogo, tutakuacha ise ubaki na Waarabu.
Anasema sisi tunaenda Marekani. Huyu akaja akasema kwamba silent wapi na lawyer wako ni Mange Kimambi. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo umemwachia Mwenyezi Mungu da. Huyu akaja akasema maandiko tuwaachie waliookoka bwana. Mjibu bwana tupate content wa Mbeya. Eti haya maandiko tuwaachie waliookoka. Wewe ABBYCHAMS mjibu Marioo tupate content. Kwa sababu kwamba kwa hiyo hatumjibu Marioo. Kwa sababu kwamba Marioo ndo alikupeleka mjini afu unaleta dharau. Yakaja akasema kwamba unajiangalia kwamba unajiangalia unachoongea. Yakaja akasema kojoa kalale wewe. Mimi nilimjua ABBYCHAMS kabla sijamjua Marioo. Kwa sababu kwamba jamani jibu basi Insta ichangamke bwana, kumepoa kama mkojo wa wateja. Huyu akaja akasema ongea kitu bwana, mji upendeze huu. Huyu akaja akasema kabisa kaa kimya ABBYCHAMS. Anasema kwamba likishachunwa likabaki halina kitu, litajuta, dume zima halina akili. Yakaja akasema kabisa yani. Kwa sababu kwamba demu mshamba sana huyo. Umeona dini haikufai sasa hivi umeanza kiki za kijinga. Anasema jitafute, wacha ushamba wewe. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo ulifikiri ukimpea kitumbua Marioo ndo atakuwa na wewe milele? Yakaja akasema kwamba wewe acha hizo, mtu amepanga kutoa wimbo ukaweka mpaka na verse kabisa, then anakutoa, wewe unajisikiaje? Assume kama ni wewe. Yakaja akasema kwamba na hii ni moja ya bifu kubwa sana kati ya bwana mdogo, kati ya bwana Domo na Kibakuli. Sio vizuri kabisa. Bora angetoa wimbo mwingine ndo akaimba na Kibakuli. Lakini sio hivi alivyofanya. So yeah, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.